Karibu sana katika Nondo za Habari kutoka hapa Kemgongo TV, na anayekuletea habari hizi ni mimi Olivia Moses. Jeshi la polisi nchini Tanzania limewaonya vikali watu wanaopanga kujitokeza leo Disemba 10, 2025 katika mitaa mbalimbali kwa kile kinachoitwa maandamano ya amani baada ya kushindwa kuyafanya siku ya jana Disemba 9. Katika taarifa yake iliyotolewa leo na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu, naibu kamishna wa polisi DCP David Misime, polisi imesisitiza kuwa maandamano hayo tayari yalishapigwa marufuku kwa kukosa sifa kwa mujibu wa katiba na sheria za polisi na polisi wasaidizi sura ya 322. Misime amesema jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama litaendelea kuhakikisha nchi imebaki salama huku ikilinda maisha na mali za wananchi ili kuendelea na shughuli zao bila hofu yoyote. Aidha, polisi imeonya kuwa mtu yoyote atakayeamua kukaidi sheria za nchi kwa lengo la kuhatarisha usalama na kusimamisha shughuli za kijamii na kiuchumi atachukuliwa hatua stahiki na kudhibitiwa kadiri ya sheria. Taarifa hiyo pia imewataka wananchi kuendelea na shughuli zao kama kawaida, kufuatia maelekezo ya vyombo vya ulinzi na usalama na kutii sheria za nchi ili Tanzania iendelee kuwa na amani, utulivu na usalama.
Jeshi la Polisi lingependa kuwajulisha kuwa kama tulivyowapa taarifa iliyokuwa na ahadi ndani yake majira ya saa 6 usiku tarehe 9 wa 12 2025 kuamkia leo tarehe 10 mwezi wa 12 2025 kuwa kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tutaendelea kuimarisha hali ya usalama nchini na kwamba tutaendelea kulinda maisha ya wananchi na mali zao. Nitumie fursa hii kuwajulisha kuwa kazi hiyo tumeifanya vizuri na kwa ufanisi mkubwa na hali ya usalama wa nchi yetu imeamka ikiwa shwari. Aidha, kama tulivyowaeleza tarehe 3 na 5 Disemba 2025 kwenye taarifa ya Jeshi la Polisi kuwa wanaohamasisha maandamano yanayoyaita ya amani na sio na kikomo kuwa miongoni mwa mbinu za kihalifu 13 walizokuwa wanahamasishana na kupanga kutumia kupitia klabu za mitandaoni na njia nyingine ni kuhakikisha wanasimamisha shughuli zote za kiuchumi na kijamii nchini zisiendelee. Tumewafuatilia kwa karibu na kwa muda mrefu toka jana tarehe 9 wa 12 2025 kwenye klabu hizo za mitandaoni na njia zingine walizokuwa wanatumia kuwasiliana, wakipanga na kuhamasishana. Kwa vile jana tarehe 9 mwezi wa 12 2025 walishindwa kufanya maandamano hayo hayo yaliyo kinyume na katiba ya nchi ya mwaka 1977 na sheria ya polisi na polisi wasaidizi, wajitokeze mitaani leo tarehe 10 wa 12 2025 kufanya maandamano hayo haramu. Jeshi la Polisi linaendelea kuwakumbusha, kuwasisitiza na kuwaonya wasifanye hivyo, kwani wanachokiita maandamano ya amani yasiyo na kikomo yalipigwa marufuku toka tarehe 5 wa 12 2025 kwa sababu yamekosa sifa kulingana na matakwa ya sheria mama, katiba ya nchi ya mwaka 1977 na sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura 322. Jeshi la Polisi kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunawahakikishia wananchi tutaendelea kulinda usalama wa nchi yetu sambamba na maisha na mali zenu. Jeshi la Polisi kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunawahakikishia wananchi tutaendelea kulinda usalama wa nchi yetu sambamba na maisha na mali zenu ili muweze kuendelea na shughuli zenu kama kawaida. Aidha, kama kuna ambaye atajitokeza na kukaidi kutii sheria za nchi kwa kilengo la kuhatarisha usalama wa nchi ili kusimamisha shughuli za kiuchumi na kijamii zisiendelee kama wanavyohamasishana na kudanganyana, tutawadhibiti ili nchi ibaki salama na Watanzania wema wapenda amani wabaki salama. Tungependa kutoa wito kwa wananchi waendelee kufanya shughuli zao na kufuata maelekezo watakayokuwa wanapewa na vyombo vya ulinzi na salama maeneo yote nchini sambamba na kutii sheria za nchi. Hayo yote yanafanyika ili taifa letu liendelee kuwa salama na sisi sote Watanzania wapenda amani tuendelee kuwa salama wakati wote.
Kwa habari nyingi utazipata hapa hapa Kemgongo TV. Mpaka wakati mwingine, asante.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.